Habari, naamini uko salama. Somo la leo tutakwenda kujifunza jinsi ya kubajeti pumzi. Jinsi ya kubajeti pumzi. Katika somo hili tutakwenda kuangalia vitu viwili. Kitu cha kwanza, maana ya jinsi ya kubajeti pumzi kwa mwimbaji, maana yake ni nini? Na kitu cha pili tutafanya mazoezi. Mazoezi sasa ya kukusaidia utakapokuwa unaibajeti pumzi wakati unaimba. Hicho ndio kitu cha pili tutakachokiangalia katika somo hili. Twende. Maana ya kubajeti pumzi ni kile kitendo cha umevuta pumzi, pumzi ya kiuimbaji kama tulivyokwisha kujifunza inakuja kwenye mapafu ya chini, umeshaivuta. Alafu unapoanza kuimba au itoi yote, unabaki nayo ndani ya mapafu yako huku ukiendelea kuimba. Hiyo ndio maana ya kuibajeti. Unapokuwa unaimba, wimbo si unaendelea, wewe ile pumzi unakuwa nayo bado unayo ndani ya mapafu yako, ambayo ndio yenyewe inayokusaidia katika uimbaji wako, katika zile sehemu za kuvuta au za kuimba noti ndefu, miisho ile ya nyimbo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo maana yake ni kuendelea kukua na ile pumzi ndani ya mapafu yako wakati unaendelea kuimba. Hiyo ndio maana ya kubajeti. Kubajeti kwamba unaipangia ibaki huku kuendelea kuimba. Lakini kama ukiimba alafu kama wengi tunavyofanya, mtu anaimba, akianza tu kuimba neno la kwanza inatoka yote. Ikishatoka yote sasa ndio unakutana na yale matatizo, kushuka key, mtu anakatakata wimbo maana hana pumzi, hana pumzi, yote imetoka, anakuwa sasa hivyo tu. Lakini maana yake ni kwamba unakuwa nayo na unaendelea kuwa nayo, unakuwa unaibudget, unaitoa kidogo kidogo kadiri ambavyo utakavyokuwa umejifunza. Kwa hiyo sehemu ya pili sasa tutakwenda kuangalia mazoezi ya jinsi ya kuibudget. Usikose sehemu ya pili katika somo hili. Asante kwa muda wako na Mungu akubariki.